Katika kudhibiti hii program ya bima ya afya, lazima tushughulikie equipment katika hospitali, sana sana level 2, 3 and 4. Diagnostic equipment. Na already counties na national government imesign the National Equipment Program, the National Equipment Support Program ya kuhakikisha kwamba every dispensary, every health center, every level 2, 3, 4 iko na basic medical equipment which is essential for diagnosis. Ndio mgonjwa CHPs akiambia mgonjwa aende hospitali, hakuna haja amzishe aanze na Kenyatta Hospital, anaanza level 2, 2, 3 and 4, bora kuwe na equipment pale, ama namna gani? Sasa kama ile ugonjwa ni complicated beyond ile service iko pale, ndio sasa atakuwa referred to level 5 ama level 6. So we are modernizing our health system. Ndio tunasema vile vile we want to improve on the supply of drugs and medical commodities to our hospitals. Ile mambo ya zamani tulikuwa tunafanya hapo nyuma, tunaenda kusimamisha sasa. Ati dawa zinatoka Nairobi, dawa za Tharaka Nithi zinaenda county headquarters. Dawa ya Isiolo inaenda county headquarters. Dawa itakuwa inatoka Nairobi inaenda hospitali direct. Direct. Hata kama ni level 4, level 3, inatoka inaenda hospitali direct. Kwa sababu ile dawa inahitajika sehemu mbalimbali sio the same. Kwa sababu kuna magonjwa tofauti ambayo ni common. So we want to know, and that's why we are digitizing our health data, so that we know the common diseases that are treated in every dispensary, in every health center, in every level 2, 3, 4 hospital, so that we send drugs and medical commodities directly to the hospital from KEMSA in Nairobi. Tukiboresha mambo ya madawa ipatikane, tuboreshe mambo ya daktari apatikane, tuboreshe equipment ya kupima wagonjwa ipatikane, na kila mtu ako na bima ya afya, na tuondoe fraud, kwa sababu NHIF iliharibiwa na fraud na ukora na watu kuclaim vitu ambazo haziko. Mtu anasema nimefanya surgery na hakuna surgery imefanywa. That's why we are digitizing the system so that it can detect and reject fraudulent claims at source. Kabla hujaweka makaratasi, system inakataa, inasema hii ni ukora, inasema ti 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 ti. Ya? Iko hospitali ingine mtu wanaleta maclaims, wanasema ati Mr. X tumemwamputate mguu. Next week Mr. X tumemwamputate mguu. Next month Mr. X tumeamputate mguu. So in 1 year one person ako na amputation 10. Kwani ako na miguu ngapi? Ako na miguu ngapi? Sio ni wizi? But because it was not digitized, watu wengi wanapora pesa ya umma pale, na ndio unaona hali yetu ya afya imekuwa imedhoofika. We are digitizing medical data to make it impossible for fraud. And if you attempt fraud, it will be detected at source and it will be rejected. Umeona waziri wetu wa afya ameanza kuderegister all fake health facilities. Wengine, iko hospitali moja ilikuwa pale Kinoo, iko kwa building nyingine hapo, huku chini ni butchery, bar, second floor ni computer school, third floor iko na saloon, kinyozi, fourth floor iko na hospitali. Ati mwaka mmoja hii hospitali ambayo iko ka hospitali kadogo kako juu ya bar fulani pale Kinoo, ati kana claim they have done more surgeries than Kenyatta National Hospital. Wakati tulienda hapo, madaktari kwenda hapo wakakuta hata hawana any theater. Hakuna hata theater, wacha hata the number of surgeries, there is no theater. So tukitoa ukora na kila mtu achange kulingana na mapato yake, tutalipia kila Mkenya Bima ya afya na tutapunguza watu kupoteza mali yao ama kuuza mali yao kwa sababu ya gharama ya matibabu. That is how you transform a country. I want to suggest not many countries that I know of have taken a bold step like what Kenya has taken to modernize the healthcare system and to change the accessibility, to improve the accessibility of its citizens to medical services. I don't know of many countries. It's not easy. Kwa hivyo mukisikia makelele ni kawaida, ni macartels. Wale walikuwa wanafanya fraud kwa NHIF ndio wanalia. Ni watu matajiri ama wale wako na mishahara mikubwa mikubwa wamezoea, hawataki kauchungu tu kidogo kwa niaba ya mwenzako. And it will benefit all of us. Kwa sababu kama nilikuwa naitwa harambee 10 kila wiki na majirani yangu, wakipata bima ya afya nitakuwa na harambee moja ama mbili ama no harambee ama namna gani? Yeah, so ni faida pia because every harambee natoa pesa. So why don't I sacrifice a small part of my salary and save myself from conducting 10 harambees every week? So it's a win-win situation even for the middle class. Hakuna mtu anaachwa nje. So that is the country we are creating. That is where we are going. And we will reach there. The numbers look good. We are on course to get the equipment right. We are dealing with the healthcare workers issues. Hata zenu kama CHPs, we are looking at what else we need to do for you as CHPs. Kwa sababu nyinyi ndio mnaenda pale, ndio mna nini huku daktari akipeana prescription, nyinyi ndio mnaenda kufuatilia ule mgonjwa kama anakunywa dawa zake vile daktari amesema. Hiyo ni kazi, si kazi? Ama namna gani? Kuna mwingine daktari amemwambia wewe usikule this type of food, usikule hii chakula, uwe unakula hii na hii dawa ukunywe mara 2 kwa siku, mara 3 kwa siku. Mtu wa kufuatilia kila siku religiously every day ni CHPs. CHP hoi! CHP ni fire, si fire? CHP ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Ni noma, si noma? Kwa hivyo we are on course, tuko njiani kufika mahali tunataka kufika, na mtu asiwadanganye. We didn't have CHPs in this manner who are well equipped. Today we have them. We didn't have 26.4 million Kenyans enrolled in a public medical insurance cover. Now we have them. Kwanza ukiongeza about 3-4 million wale wako na insurance private saa hii, almost 30 million. But hii ya public ndio tunasukuma ifike 30, 40, 50, 55 million. Na kwa sababu bado tuko njiani, tumetoka 7 million, tuko 26 million. Sasa ndio tunasema tupatieni muda tufike 30, tufike 40, 45, 50, 55. Hiyo two term ni ya kufikisha 55 million people. Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Unasema aendelee? Aendelee? Asisikize wale wanapiga kelele? Aendelee? Wenye kupigisha wananchi kelele mingi na kasheshe na pang'ang'a, ukimuuliza akwambie program yake ya afya kama ako na nafasi, hawezi kukuambia. He has no idea what you need to change to ensure people access health services everywhere. Ajui, anakuambia tu one term, anakuambia sijui Kasongo, anakuambia Ruto must go. Sasa slogan inasaidia Wakenya namna gani? Eh? Ati wanatisha mtu sijui utaenda nyumbani. Kwani si saa hii niko nyumbani? Si saa hii niko nyumbani? So hiyo ni tisho. Mtu kuniambia nitaenda nyumbani, hiyo ni tisho. Si umeona nimefurahi kuwa nyumbani? Sasa hata kwenda nyumbani iko na makosa gani? Yeah, usitishe watu ati wewe utaenda nyumbani. So si watu wengi wako nyumbani. Kwani wamekufa? Si wako hai? Si maisha inaendelea? Yeah, bana tisha sisi na mambo sijui ya sijui ni mambo kidogo.
Sisi tunajenga taifa, my friend. This is a historic mission to transform Kenya. And that's where President Ruto is driving us to go. He has a clear vision on health. Time will not allow me to tell you what we are doing to modernize businesses and trade by constructing markets. Time will not allow me to tell you what we are doing to make sure we transform agriculture and make sure our farmers earn more from coffee, from tea, from milk, and the other things that they grow. Time will not allow me to explain to you how we have stabilized the economy. Our shilling was losing value every day in 2022. We have removed the shilling from 167 to the dollar. Today, it is stable for almost 2 years at 129 to the dollar, meaning the economy of Kenya is getting stronger. In 2022, when President Ruto took over, Kenya's economy was the 8th largest economy in Africa. 2 months ago, the International Monetary Fund, IMF, has classified Kenya not at number 8 where it was in 2022, but IMF has said the Kenyan economy has grown over the last 3 years. It is now the 6th largest economy in Africa. And we have overtaken Angola, which has oil reserves. We have overtaken Ethiopia, which has a population of 120 million people. So tukiendelea two term, tunasema vile rais amesaidia Kenya ikatoka namba 8 kwa ukubwa wa uchumi Afrika, ikafika namba 6. Tukiendelea Kenya inakuwa namba 5, namba 4, namba 3. By 2032 tutakuwa number 1 in Africa. Ni fire si fire, ni noma si noma. Kwa hivyo wakati mnaenda pale, tafadhali msikubali, hata kama nyinyi ni madaktari, nyinyi pia ni opinion shapers, sababu na interact na watu wengi. Wasaidie waelewe mambo mengine ambayo yanafanyika, mambo ambayo yalikuwa kizungumkuti saa hii ndio yanaongelewa, mbona hayakuwa yanawezekana hapo nyuma? Hii Meru Level 5 Hospital, Rais amesema before 2027 itakuwa imefunguliwa kama level 6. Hii Meru hii. Na hii Meru Level 5 sio ya Meru County peke yao. Wale watu wengi, enda ward hapo, wale wagonjwa wanatoka Tharaka Nithi, Maka na Timba. Wale wengine wanatoka Isiolo, wengine wanatoka pande ya Laikipia. Si ni kweli? Nasikia wengine wanatoka Marsabit wanakuja hapa Meru. So it's a regional hospital. The president has already given money. Mimi mwenyewe ndio nilikuja kuanzisha the first block hapo, the first 500 million. Si mliona pale vile viongozi wenu wamerudi pale Ikulu? Na mimi nashukuru gavana wetu Mutuma M'Ethingia ambaye anawakilishwa hapa na waziri wake wa afya, na vile vile wameshikana na seneta wetu Kathuri Murungi ambaye ako hapa, wameshikana na wabunge, wakarudi kwa rais wakamwambia ili hii level 6 ipatikane haraka tuongezee pesa. Ile 500 million rais alitoa ya kwanza, ameongeza imekuwa 1 billion. Na mimi narudi nataka nitafute another 1 billion, kwa sababu hawa viongozi wamesukuma rais amepeana 1 billion, mimi narudi kivyangu nisukume rais aongeze another 1 billion ifike 2 billion. Ama namna gani? Kwani mimi faida yangu itakuwa nini kama siwezi saidia watu ya Meru wapate level 6 hospital? Faida yangu ni nini? Ninaona watu wengine wanapiga kelele huko wakisema sijui andoitu andoitu andoitu. Siku ile wewe ulikuwa na crown, haukukunyanga huku, haukujenga hata klasi moja, haukujenga hata chochote ya. Kama siku ile ulikuwa na crown, ungetusaidia tupate vile vitu ambavyo tulikuwa tunafuata, labda tungekusikiza. Lakini saa hii crown imeanguka, ndio sasa umekuwa mtu yetu. Hapana, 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 hapana. Faida ya kiongozi ni saa ile yako kwa kiti. Faida yangu kwenu Ni wakati saa hii niko kwa kiti. Sio siku ile nitatoka. Sio ile siku nitatoka. Sio wakati, ni saa hii. Na kama sio sasa, ama namna gani? Na Kimiru tuuga kirauri kiriawa kiriku? Kiagwa nthi imbi? Kiagwa nthi imbi? Kibati. Yeah. Kama kirauni imeanguka, hiyo ni mabati, my friend. Kiriawa ki mutwe. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Rais Ruto ni fire si fire? Rais Ruto ni noma si noma? Rais Ruto ni two term si two term? Wacha nione wale wanasema Rais Ruto, Rais Ruto, Rais Ruto, Rais. Yes, namna hiyo. Unajua watu wakati walianza hii makelele yao ya ujinga, sisi hatukuwa tunaongea sana. Tulinyamaza kwanza tusikie vile wanasema, kama wako na kitu ya kusema. Na tukawapatia time. Wakajivuna, wakajipiga kifua, sijui one term, wakatusi, wanaropokwa. Mpaka mtu anakuja hapa Nkubu kunitukana. Mtu anaweza kunitukana hapa Nkubu kweli? Hapa kwangu nyumbani kwa jirani yangu hapa Nkubu. Yaani wewe ukuja na kiherehere unakuja kunitusi hapa? Unajielewa? Ai, hapana. So, mimi nataka ni fire si fire? Ni fire si fire? Mumeamua ni two term? Mumeamua ni two term? Ya ukweli? Hebu nionyesheni wale wanasema ni two term, jameni. So mtarudi hapa? Nikiwaalika mtarudi? Ndio mzoee hii mahali. Mzoee hapa. Ndio wageni wakikuja, mnisaidie kuwakaribisha. Alafu, niko na swali ingine, kwa sababu nataka, kuna viongozi hapa watasema jambo, alafu nitauliza vote of thanks from CC wetu. Nikubalieni niulize, tusimame kidogo. Kuna swali nataka kuuliza. Ndina kiuria, ndina kiuria, ndina kiuria. Mburie, mburie atiri, ibukumenya kana ndenda kubuthondekera appointment gwita kuona rais? Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Harambee! Harambee! Kumbe mnataka hiyo maneno. Nifanye plan. Namna hii, namna hii. Mwende kwa mdosi. Basi, unajua hapo. Unajua, na unajua, huyo sasa, huyo ndiye fire yenyewe. Huyo ndiye, huyo ndiye, huyo ndiye. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni two term si two term? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? So mimi nilikuwa nataka tu mnitume na salamu. Si nilikwambia leo anaanzisha ile program ya kulipia wale hawajiwezi, 1.5 million Kenyans, na tutaongeza zaidi. Vile vile rais ametangaza, vile tunaenda hapa mbele, pia ataanzisha program ya kuhakikisha outpatient wote katika hospitali zote, iwe ni hospitali ya county ama hospitali ya national government, outpatient, kama hulali, Hakuna malipo. Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Wacha nione wale wanasema ni two term, ni two term, ni two term. Two term, two term, two term. Hey! Kumbe wale watu wengi walikuwa huku. Tuge antu babaingi baina. Tende. Bara baingi. Sasa nataka kuomba salamu za kupelekea bosi wangu, ndio nikimwambia vile mmemsalamia, niombe appointment ama namna gani? Kwa hivyo nataka kuona salamu, wale wananituma na salamu kwa Rais William Ruto. Salamu kwa William Ruto. Salamu kwa William Ruto. Salamu kwa William Ruto. Hiyo ni salamu. Hiyo ni salamu. Nikimsalamia, nimwambie mmesemaje? Niseme mmesemaje? Wacha nione wale wanasema ni two term ya Rais William Ruto, jameni. Mimi vile ninaona hii imeenda. Si imeenda? Hao watu watafute biashara ingine, hii imeenda. Ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Ni two term, si two term? Ya mwisho, kwa sababu hao viongozi watakuja waseme jambo dakika moja moja, kwa sababu hatutaki chelewe sana, lakini hatuwafukuzi. Hakuna haraka, by the way. Mlipata chai? Mlipata chai? Tuko na program ingine pale South Imenti. Mimi na Kathuri na wao waheshimiwa tumekuja nao, lakini mbaki hapa. Tukitoka hapa kwa stage, Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tulisema hatupangwingwi, lakini tunapangananga. Ama namna gani? Hatupangwingwi, lakini tunafanya nini? So tupanganane. Na wale watu wako na matusi huko nje, kuna watu naona wako na matusi, wale watu ya kiburi kiburi, ati wewe kama hawa CHP, sawa, ni majirani wangu. These are the people serving the people of Meru County. These are the people sacrificing. Yeah? They are people sacrificing so that we can have a good health system. Na wanatoka tu hapa. Nikiwaita nyumbani kwangu iko makosa? Mbona watu wanalalamika na wageni wangu? Si wewe uite wako? Si hata yeye aitane? Na ule anataka aitane. Kuna mtu amezuia asiitane? Si hata yeye atuite? Alafu nimeona wengine wako na matusi. Saa hii mimi naenda pale South Imenti. Nikifika hapo, na sio mara ya kwanza, na nimekuwa hata Igembe, nimekuwa Tigania, nimekuwa sehemu zingine. Hata katika kaunti zingine za Kenya, nimekuwa kila mahali. Si mnajua hivyo? Nikifika, kitu ya kwanza hapo South Imenti, nitapewa chakula na wenyeji wangu. Si ni kweli? Kwa sababu hiyo ndio desturi yetu. Ati mtu anasema, "Oh," ati anaona wageni wangu, number one, analalamika, "Kwa nini nimeita wageni?" Ya pili, anaanza kusema, "Oh, sijui mlipeleka tumbo." Mimi nauliza, mimi saa hii naenda South Imenti, nitaacha tumbo yangu hapa? Si nitaenda nayo? Ama namna gani? Si nikipewa chakula nitakula? Si hiyo ni desturi yetu?
So kwa nini?